Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, hali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida ni la mazungumzo, tukiwa tutaangalia siku ya leo nafasi ya mtoto wa kike katika jamii. Kumbuka hapo jana tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Tarehe 11 mwezi Oktoba kila mwaka tangu mwaka 2011 samahani, imekuwa ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Je, malengo yalikuwa ni yapi ya kuweza kubuni siku kama hii na malengo haya yameafikiwa kufikia sasa au la? Takuwa nawahusisha studioni Ana Katuki ambaye ni mshauri wa masuala ya jinsia na ujumuishaji katika shirika la Plan International Kenya. Asante sana kwa kuja na karibu. Asante. Na vile vile nitakuwa namhusisha Purity Jebor ambaye ni mshirikishi wa vijana katika shirika la Collaborative Center for Gender and Development, yani CCGD. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante sana.
Na mtazamaji, tutakuwa tunaangalia masuala mbalimbali yanayomwathiri mtoto wa kike na hatua zilizopigwa, ikiwa jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya kusherehekea mtoto wa kike. Tukianza moja kwa moja katika mazungumzo haya, na Ana, unahisi malengo yalikuwa ni yapi katika kubuni siku hii mwaka 2011 na malengo haya yamefikiwa au bado tuna kibarua?
Asante Adia, asante kwa kutupa hii nafasi kuwa hapa. Ningependa kusema ya kwamba siku ya kimataifa ya mtoto msichana ni siku ya maana sana. Jambo la kwanza, dunia imekuja pamoja, tunasema ya kwamba lazima tuendelee kuongelea uhaki wa mtoto msichana kwa sababu kidunia unapata ya kwamba mambo mengi ambayo yanamsumbua mtoto watu duniani kwa wingi wanaangukia mtoto msichana. Kwa hivyo yawe ni mambo ya elimu kwa watoto, yawe ni mambo ya kuolewa mapema, yawe ni mambo ya kupasishwa tohara, yawe mambo hata ile ya child trafficking ambayo tunasema kwa wingi inaangukia mtoto wa kike. Tukiangalia hii miaka ambayo tumekuwa na ile tunaita awareness imekuwa kwa wingi, na ndio maana watu wanaulizana maswali, tuko wapi kukinga haki za mtoto msichana? Kwa hivyo kuna ile ambayo policy ambayo serikali imeweka kama yetu ya Kenya, na sisi kama mashirika kama Plan International tunashirikiana kuhakikisha kwamba hizi policies zinapatiwa pesa ili ziweze kusaidia watoto wasichana, hata ni kuwaweka shule, kupata afya, hata chakula kwa nyumba zao.
Naam, asante. Purity, maoni yako ni yapi kuhusiana na malengo yaliyopelekea kuwepo kwa siku kama hii? Na je, malengo haya yameafikiwa? Safari imekuwa ni vipi?
Safari imekuwa ngumu na bado hata hatujafika hata quarter way, lakini tunasema kuna ile mikakati ambayo already imeshaanza kufanyika kama masuala ya masomo, kuna ile ya 100% transition, na hiyo inamaanisha kwamba mtoto msichana ama wa kiume akishamaliza class 8 lazima aende directly to high school. So tunaangalia zile sheria ambayo inajaribu kuweka usawa kwa watoto wa kike na kiume. Lakini pia kulikuwa na mradi mzuri ambao ulikuwa unafanyika, lakini ni swala ambayo inafaa tuirejelee tena. Wakati miaka michache ambayo iliyopita tulikuwa tunaona Wizara ya Elimu ikipatia wasichana sanitary towels, lakini miaka 3 iliyopita unapata hiyo mradi iliisha. So unapata tunaanza vizuri, lakini baadaye unaweza sema ni pesa, lakini pia saa zingine unaweza sema ni uongozi ambayo pia inaathiri masuala ya mtoto wa kisichana.
Naam, asante. Tumekuwa na kampeni nyingi za kuhakikisha mtoto wa kike anapata nafasi sawa katika elimu. Nafikiri ilikuwa ni kitu ambacho kinasukumwa sana ili kumtoa katika mazingira ambayo yatamtia hatarini. Hili liko katika kiwango gani kwa kufikia sasa?
Ningependa kusema ya kwamba tuko na safari miaka 12 hivi mpaka 2015 tulikuwa tuna ile tunaita Millennium Development Goals. Na tunaona ya kwamba kulikuwa na masuala mingi ama zile standards tuliweka, goals tuliweka hapo, na hatukuweza kuwafikia kama dunia, hata sisi kama Wakenya. Na ndio maana tukakuja tukakuja tunaitwa Sustainable Development Goals. Tuko karibu kumaliza hiyo mkataba ama hiyo process ya SDGs by 2030. Unaangalia unaona ya kwamba zile utafiti ama zile numbers tunaita gender data ambayo serikali inapata, iwe ni kupitia kwa ile tunaita demographic health survey ambayo serikali inafanya kila pahali, iwe ni kwa masomo, iwe ni kwa afya, iwe ni kwa security, iwe ni kwa hali ya kawaida ama hali ya emergencies ambapo tunasema Pahali ambapo kuna crisis, bado watoto wasichana wanapitia mambo mingi. Mwenzangu Purity amesema jambo la maana sana. Wakati mtoto anapitia kuhusu health issues zile za kibinadamu kama kupita kwa hedhi na hawezi kupata ile sodo aweze kwenda shule. Miaka 2 iliyopita hapo budget ya kusupply sodo kwa shule kupitia serikali ilikuwa milioni 470. Sasa imekatwa, iko karibu kuelekea 200 million. Na hiyo 200 million haiwezi ikafikia watoto hata 100,000 Kenya yetu mzima. So tukisema kama tunaenda mbele tunarudi nyuma, iko hiyo tashia kwamba tunapiga hatua mbili mbele, tunapiga ingine moja, ikiwa ni masuala ya kufanya kushughulikia haki za watoto wasichana. Yeah.
Naam. Purity, maoni yako ni yapi kuhusiana na kumpa mtoto wa kike elimu ambacho kilikuwa nafikiri ni kitu cha kwanza na hatua ya kwanza kumtoa katika mazingira labda ya nyumbani ambapo atakuwa kwenye hatari ya ukeketaji na hata ndoa za mapema?
Unajua mara mingi ukiangalia zile counties ambayo ni ASAL na pastoral counties, unapata ukitaka kumtunza msichana ama pia umprotect, unamweka kwa shule. So unapata wakati msichana haendi shule, ndio unapata hizo vitu ambazo tunajaribu kupigana nazo zinamfanyikia. Na unapata vitu kama saizi tunaangalia tabia ya nchi. Wakati tulikuwa na session na vijana juzi Nairobi, ilikuwa jana na juzi. Na kitu ya kwanza ambao wasichana wa Kajiado na vijana wa Kajiado walikuwa wanatueleza ni ya kwamba wakati hii tabia ya nchi ilituathiri sana last year, ulipata wasichana wengi walikuwa wanaozwa kwa vile ng'ombe already zilikuwa zishakufa. Na unajua ukiangalia huku Masaini kuna ile ardhi ambayo ng'ombe imepatiwa. So wakati hiyo ng'ombe inakufa, inabidi huyu msichana apatianwe, ndio sasa huyo mzazi wake arecover ile ng'ombe ambayo ilikuwa ishakufa. So unapata wakati serikali inakuwa very firm na inasema msichana lazima akuwe shuleni. Ya kwanza unahakikisha pia tunachelewesha huyu msichana kuolewa. Ya pili pia tunamchelewesha pia kwa kupata mtoto, na wakati pia tunamchelewesha anajua mambo ya kikweli, anafundishwa kwa shule maneno ya sexual reproductive health. Anajua hata kama anataka kuolewa, hizi ndio vitu ambazo zitafanyika. Hata kama huenda nilipitia FGM, nimeshaenda kwa skuli na ninajua madhara ya FGM. So wakati tunaweka msichana kwa shule, tunamprevent vitu mingi sana isiweze kufanyika kwa maisha yake akiwa mchanga.
Naam, asante. Tumekuwa na hamasa ya kutosha ya kuwafikia watu wote kama anavyotaja Purity, bado kuna sehemu ambazo labda mila na tamaduni zinamdhuru mtoto wa kike. Hamasa imefanywa ya kutosha ya kampeni hii ya kumlinda mtoto wa kike?
Ningependa kusema ya kwamba tumefanya efforts kupeana ile awareness na kwa zile vitu ambavyo zina affect mtoto msichana. Lakini utakumbuka ya kwamba miaka 2 hivi tulikuwa na pandemic ambayo ilifanya watu kutoa ile kuangazia masuala ambayo yanaathiri mtoto msichana ama watoto wasichana kwenda kwa ile issue ya pandemic ambayo tulikuwa nayo miaka 2 miaka 3. Tunajua kutoka hapo ya kwamba tumekuwa na ile tunaita slow recovery out of that, na namba zimetuonyesha ya kwamba watoto wasichana waliathirika zaidi, iwe ni ile tunaita triple threat, kupata HIV, teenage pregnancies, SGBV, violence kwa nyumba hata kwa mashule. Kwa hivyo hamasa imefanywa ndio, lakini tumeona ya kwamba kwa taarifa hali za insecurity, HIV zimekuwa zikienda juu sana. Inamaanisha ya kwamba kuna pahali ambapo tunalegea kama jamii na inahitaji tuweze kutia bidii zaidi kuhakikisha kwamba tunapeana information kupitia zile channels zote. Katiba yetu inatupa ruhusa ya kwamba kila mwananchi ako na haki ya kupata information na hiyo ni haki kubwa ambayo inaanguka kwa serikali yetu ya Kenya kuhakikisha kwamba watu, familia, communities zinapatiwa information jinsi ya kukinga watoto wao, iwe ni kupitia shule kwa walimu, iwe ni kupitia kwa nyumba zao, mtoto aweze kupatiwa information ile ambayo itamsaidia kuishi na kufikia maisha yake ya kikamilifu.
Asante. Purity, Anna ametaja kumhamasisha mtoto mwenyewe wa kike mbali na watu ambao wanamzunguka. Hili pia limeafikiwa kwa sababu unaweza kuwa unapiga kelele kwamba mtoto wa kike alindwe hivi, haki zake ni hizi, umuhimu wa kumlinda ni huu, lakini mtoto mwenyewe wa kike hafahamu yale yanayozungumziwa.
Tunajaribu, lakini unapata zile counties tuseme kama West Pokot, Samburu na Baringo, tuko na zile utamaduni na mimi nimetoka hiyo maeneo ya Rift Valley, so ninajua ile utamaduni ambao Na tunajua mahali kwenye watoto wa kisichana na pia wamama wamewekwa. So unapata yule msichana wakati amelelewa pale, wakati pia ana grow, anajua hii ndio jamii yangu inafanya na hivi ndio inafaa kukua. So unapata mahali kwingine wanasema msichana hawezi zungumza mbele ya watu, msichana hawezi kuwa
Kiongozi.
kiongozi, lakini unapata zile vitu zenye zina happen Kenya saizi, who are the majority who are doing that? So unapata msichana wa kike tuna sasa kuna kitu ambayo CCGD inafanya na tunaita intergenerational dialogues. Juu wakati unakuja kwangu niambie hiyo utamaduni yenyu ni mbaya, I'll really be nitakuwa ninajikinga na niseme hapana, kwa nini unaona yangu? So wakati pia wazazi wanachukulia ile kufanya tohara, anapata ni kama ni the source of income akina mama. So ni kitu gani ambayo pia tutafanya ili tuwalete wasichana wadogo na kina mama zetu na wazee wa jamii, tukuwe na mazungumzo. Juu kweli ni ya kwamba wakati tunakuwa na session na hawa wasichana wa shule wanasema mara mingi sisi huwa hatupendi hizi vitu zikifanyiwa, lakini ukiuliza na ushawahi ongea, anasema hata nitaanza aje? So unapata tuna create safe spaces, na ni kitu ambayo pia inachukua muda, ndio sasa huyo msichana kuwe na confidence, naambie mzazi hii ndio ilinifanyikia, lakini sikufurahia nayo. Na wakati huyo msichana hata kama alishakeketwa, unampata akikuwa na hiyo transformed mindset, then hiyo inakuwa ni a total new generation that you are also raising.
Naam, asante. Kuna swala ambalo ameligusia pia Purity la jamii. Mchango wa jamii ni gani katika kumlinda mtoto wa kike? Mara nyingi tunapoona visa vya mtoto wa kike kudhulumiwa kijinsia inatoka kwa watu walio karibu sana nao, aidha familia ama hata watu katika jamii ambao wamewaamini na wanaona ni kama ni walezi wake. Jamii ina mchango gani na pia imehusishwa kiasi gani katika vita hivi vya kulinda dhulma dhidi ya mtoto wa kike?
Jamii imehusishwa kwa sababu wakati sisi kama mashirika na hata pia mipango ya serikali inapitisha information, ile channel ambayo tunapitia mara mingi inakuwa ni ya communities. Lakini kama vile Purity amesema, kuna kitu ambayo tunaita household unit. Hapo ndio mtoto msichana anatoka. Mtoto msichana hataweza kwenda shule aweze kuongea kama pale kwa nyumba wazazi wake ama mzazi wake mwenye ako hapo hajampa nafasi ya kujiamini kwamba anaweza akaongea. Jambo la ya kwamba community inakuwa involved. Tuko na zile channels kama za kupitia kwa machief ambao wanaita mkutano. Kama jana tumekuwa tunasherehekea siku ya mtoto msichana, tumekuwa kule Tharaka. Tumeweza kupata ile group ambayo tunaita Jurinjeke ya hiyo area county ya Tharaka. Tumeweza kufanya kazi nao kuambia ya kwamba waweze kuhamasisha vijana waweze kuoa watoto ambao wakubali wanaweza oa wasichana ambao hawajatahiriwa, msichana ambaye amefikisha ama amekomaa umri wake. Na tumefanya nao kazi ya kwamba wamefanya ile tunaita declaration, wamekana ya kwamba na wakasaini karatasi ya kwamba hawatakubali ukeketaji wa wasichana wao uendelee. Jambo kama hilo ukisema kuhusisha jamii, hiyo ndio ile matokeo ambayo unaweza ukapata ukihusisha jamii kutoka wakati unaanza kazi mpaka siku ya mwisho. So the process ya kuinclude hao watu community wako tofauti. Watu wengine watasema wamama wanahitaji wajue hivi, baba wajue hivi, vijana wajue hivi, ndio sisi wote tusaidie mtoto msichana kwa sababu yeye ndiye anaathirika. Tunasema kwa kimombo ya kwamba gender equality benefits everyone. Wakati kuna usawa wa jinsia kwa jamii yetu yote, kila mtu ananufaika. Ndio.
Asante. Purity, maoni yako ni yapi kuhusiana na umuhimu wa mchango wa jamii katika safari hii ya kumlinda mtoto wa kike?
Inasaidia sana juu saizi place yenye tumefika tunaambia watu ujaribu ku take it personal. Juu unajua mimi kama msichana ninajua vile mwili yangu ina behave na ninajua wakati unanidhuru, ninajua ile uchungu ambayo ninasikia. Juu wakati huyo msichana anakeketwa, najua ile uchungu yenye mtoto anapitia. Lakini ndio kwa maana unapata tukisemea maneno ya gender advocacy, unapata ni wanawake wengi ndo wanapaza sauti, kwa maana hawa wamejaribu kujihusisha na huyo mtoto. Juu ni mama atajua yeye already alipata mtoto akikuwa 30 ama 35 na hiyo uchungu anaijua. Lakini unapata mtoto wa 10 years, 12 years anapata mtoto huyo bado ni mtoto na bado unampatia mtoto na ni nani hata ambaye pia anamuoa. So wakati pia tunasema maneno ya male engagement, tunamaanisha wakati pia tunahusisha wa vijana, tunaambia maboys hivi, Maboys wakisema leo hatutaoa wasichana ambao wamekeketwa, then itakuwa one step ahead ku reduce practices za FGM. Vijana pia wakisema leo hakuna kuoa mtoto ambaye ako 18, hivyo tu ndio itafanyika. Juu sasa ile place yenye tumefika, tunataka turudi ile enzi za kina mam zamani kwenye vijana wetu, our brothers ndio hata walikuwa na protect, wanakuambia usipite pale, usipite pale, lakini leo hii what is happening? So wakati pia tuna involve jamii, pia wanakuwa part of the advocacy champions. Lakini ya mwisho kabisa tunaangalia pia masuala ya madhehebu. Juu wakati hizi vitu zote zinafanyika, wako na audience ambayo wanaweza influence. So wakati pia tunaona mapastors, tuone akina sheikh pia wakipreach against gender inequalities, then pia wafuasi wao pia wataona hii maneno imekuwa serious na inafaa tubadilishe mienendo yetu.
Naam, asante. Na tukiangalia suala lingine ambalo ni mitandao ya kijamii inavyomwathiri mtoto wa kike. Tumeona kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa wanatoa lalama nyingi kuhusiana na jinsi mtoto wa kike anavyoonekana mtandaoni, wengi wakiwa hawafurahishwi na jinsi watoto wa kike wanavyotumia mitandao. Nafasi ya mtoto wa kike kwenye mitandao ipoje na ni kipi ambacho kinaweza kufanya kuhakikisha kwamba inatoka pale ilipo na kuwa bora zaidi?
Nafasi ya mtoto msichana kwa mtandao ama ile tunaita digital space. Tunajua ya kwamba huu mwaka tulipokuwa tunasherehekea International Women's Day, theme ilikuwa digital divide, ambayo inafanya wasichana wengi hawana access either kwa internet ama hata device yoyote ya electronic, hata ya kupiga simu. Tukija kwa vile ambavyo wanatumia mtandao, kitu ya kwanza tunajua ile karne tuko saa hizi, ile digital space, mtandao ni space ambayo inasaidia mtu yoyote kupata information. Kwa hivyo mtu yoyote akiinua ile tunaita digital violence ili kuzuia mtoto msichana asiweze kujiingiza kwa ile space, aweze kupata information ama kujiexpress. Na wasichana wengi wanaweza shindwa kujiexpress kwa physically, lakini kwa internet anaweza akajiexpress. Tumeona hata kwa internet watu wengine wanasema ajui vile ya kufanya na mzazi wake, anataka aweze kutoa uhai, lakini kwa sababu aliweka kwa mtandao, watu walikuja pamoja wakamsaidia wakakinga hiyo. Jambo jingine ni kwamba kwa miaka mingi mwili wa mtoto msichana umetumiwa kama rasilimali na mtu yote anayetaka. Na hivyo ndivyo tukiongelea zile tunaita gender inequalities zinaendelea kwa mtandao. Pale ambapo ya kwamba akienda mtoto msichana aende aweke either yeye picha yake ama information ama ile ambayo anafikiria kwa mtandao, inachukuliwa na watu ya kwamba anajiuza.
Naam.
Ilihali ukiona ikifanywa na vijana wa kiume, hakuna mtu ambaye anayefikiria hivyo. Kwa hivyo ni space ambayo itasaidia sisi kama majamii kupeana information kwa all the young people kupitia kwa mtandao. Kwa hivyo hakuna vile tutazuia watoto wasichana kuingia kwa mtandao kwa ile dhana ya kwamba ati wanaweka miili yao vibaya ama wanaweka nini. Na kama kuna mambo kama inafanyika, sisi kama mashirika ndio maana tunaweza kuwa na ile mtandao kama zile information. Sisi kama Plan International tunasemanga free to be online. A child is free to be online. Tunahakikisha ya kwamba kama Kenya tuko na sheria ya privacy. Kama umedhulumiwa kwa mtandao, tuko na sheria ambayo utafuata. Tuko na sheria ya data privacy, tuko na sheria ya kila kitu kuhakikisha kwamba hizi sheria zitakuwa implemented ili ya kwamba mtoto msichana ama mtu yoyote asidhulumiwe kwa sababu yupo mtandaoni.
Naam, Purity, maoni yako ni yapi? Nafasi ya mtoto wa kike mtandaoni inamboresha ama inamdunisha?
Tuko at 50-50. Na najua wale wasichana young women wenye wametumia tech and they are doing amazing job, wanafanya kuuza their products. Kuna influencers, kuna yule pale TikTok siku moja alikuwa na birthday na within 1 hour alikuwa ameshatuzwa 4.5 million 1 hour, na hiyo ilikuwa tu cash. So unapata pia wakati pia tunasema hii technology pia ina facilitate gender based violence, inafaa pia tunaangalia how can we do it better, ndio pia wasichana wasikuwe wanaangalia ile gender based violence ambayo inafanyika alafu rudi unaogopa. Juu saizi unapata kila mtu ako TikTok Unapata TikTok inategemea wewe unauza sera gani. Kuna wale ambao wanauza sera mzuri sana, lazima kila siku ukifika home uangalie leo amepost nini. But sasa kuna wale wenye pia ni Wakenya wenyewe ndio sisi hupiga kelele, tunasema hii account ifungwe. So wakati tunaongelea maneno ya technology, inafaa sana watoto wa kike wajihusishe. Na pale CCGD tuko na project ambayo sisi awita Kikao Dialogues. So hiyo Kikao Dialogues ni wanawake sisi huwa tunajikusanya online na tuna discuss maneno ya gender responsive budgeting. So tunatumia hiyo space kuelimishana wakati county ama hata national government inatengeneza bajeti. Sio lazima uende in person, mnaweza kutana online na mwandike memo yenyu na mtume. So inafaa pia tunawahusisha sana kuambia manufaa ya mitandao.
Naam, asante. Umetaja awali majanga kama vile COVID-19, nafikiri pia mabadiliko ya tabia nchi. Majanga kama haya yanamwathiri vipi mtoto wa kike na safari yenyewe ya kumpigania nafasi sawa katika maisha?
Adia, mara mingi tukiongea inakuwa inapiga moyo kwa sababu mambo mengi ambayo yanafanyika duniani yanamwathiri mtoto msichana. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha, lakini hivyo haimaanishi tutakufa moyo kuendelea kufanyia kazi. Tukiongelea ile tunaita climate change, mabadiliko ya anga nayo mambo yote, inamaanisha ya kwamba mara mingi hatutapata mvua vizuri ama tutapata mvua kuzidi kiasi ambayo itaharibu mazao yetu yale ambayo yako shambani. Ukienda zile sehemu za tuseme Northern Kenya ambapo kunakuwa na ukame mara mingi sana kila wakati. Kama Plan International tumefanya zile tunaita rapid gender analysis ya kuangalia ni vipi mtoto msichana amekuwa affected na drought. Unapata ya kwamba apart from ile kuachwa kwa nyumba afanye kazi ya nyumba kwa sababu wazazi walienda kutafuta maji ama chakula, baba walienda mbali sana na ng'ombe ili kulisha ng'ombe, mtoto anawachwa kwa nyumba peke yake. Jambo jingine ni kwamba unapata akiwa kwa nyumba kuna ile kitu tunaita unpaid care work. Anatunza dada zake, anatunza nyumba yote, atatembea muda mrefu sana kutafuta maji. Mimi nimetoka pahali ambapo kuna ukame, najua kutembea siku mzima kutafuta maji. Naweza kuwa nitembea nikiwa mkubwa, lakini unapata watoto wadogo siku hizi ndio wanatembea kutafuta maji. Kwa mambo ya climate action ni mambo, climate change ni mambo ambayo tunahitaji kuendelea kuongea kwa sababu inadhuru mtoto msichana. Tumekuwa ni ile tunaita Africa Climate Summit hapa, na kama Plan International tumeweza kuleta sauti ya watoto wasichana mbele ili waweze kuparticipate kwa ile tunaita Children Declaration. Ni kwamba sisi tutaendelea kufanya kazi na serikali, mashirika kuona ya kwamba hiyo declaration imekuwa implemented ili tuweze kukinga watoto na pia kuinvolve kwa zile decision ambazo zinaendelea. Tumetenga pesa za El Nino, tungependa kujua zinatumika aje kusaidia watoto na kama kweli itafika area gani na gani na vile wanaweza kuwa involved na hiyo process.
Kwa kuongezea kwa dakika moja, ni yapi ambayo yanaathiri mtoto wa kike iwapo kuna majanga ambayo hayakutarajiwa, ni mambo ambayo labda ni ya hali ya anga ama labda ya madhara vile vile kama vile magonjwa?
Unapata kama wakati kuna janga unapata kitu ambayo inaitwa sextortion, na unapata sextortion ni kitu ambayo Kenya bado haija recognize kama corruption. Na sextortion ni wakati inabidi unatumia ngono ku transact service ama hata goods. So unapata wasichana wengi wanajuza pia kutafuta opportunities, unapata mtu ana take advantage ndio pia upate kazi. Kuna pia maneno ya maji, kuna ingine it's sex for water, it's sex for fish. So unapata wakati pia uchumi inakuwa ghali sana. So inafanya pia issues ambayo ina affect watoto wa kisichana inaongezeka na pia inakuwa trend na pia inapanuka zaidi.
Naam, asante mtazamaji, tutakuwa tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, tutakaporejea nitakuwa naendelea na mazungumzo haya hapa studioni. Usiende mbali.